Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tunataka kuongelea topic moja kidogo inaweza ikakugusa ikatugusa, lakini wote tunajifunza. Tunataka kusema hivi, pale shida ya mtu inapokuwa ndio faida ya mtu mwingine, ulishawahi kujiuliza?
Au mtaji au mtaji wa mtu.
Ulishawahi kujiuliza kwamba shida au tatizo la mtu mwingine ndio unaweza kuwa mtaji wa mwingine, eh? Of course tunaweza tusishindwe kuepuka au tusiepuke, lakini hiyo ni reality. Hebu Rebecca, endelea.
Yaani mimi unajua niliguswa sana nilivyopata transplant. Sijui na siku ya tatu ya nne bado niko kwenye maumivu, napigiwa simu na nani, watu hao ambao wana supply vifaa vyangu vya dialysis wananipigia, tumekupigia kucheki unahitaji kitu gani?
Watu wa dialysis.
Nikamwambia sihitaji kitu chochote, nimepata transplant. Huhitaji hata vitu vya emergency kwamba labda ukitoka hapo utahitaji. Nikamwambia tena ushindwe. Sihitaji.
Umeona eh?
Legea.
Na ndio maana Rebecca, hata katika misemo hii ya kawaida unasikia kuna ule msemo unaosemaga kufa kufaana, na kweli unakuta anapokufa mtu mmoja wapo wengi wanaofaidika.
Kufaana. Yeah.
Tena kama kwa sasa hivi ambako watu wameamua kuifanya misiba kama ndio sherehe au kama ndio big nani event.
Kuna caterers wanaofaidika, kuna wenye maua wanaofaidika,
Aki ehe, umeanzia mbali, anzia DJ ambaye anatakiwa kupafanya pale pawe live, nyimbo
majeneza bado yani MC
maua,
maua ndio yana bei sasa hivi.
magari.
Ehe, magari, gari la kubeba mwili wa marehemu. Sijui siku hizi watu wanapeleka mpaka manani manini makeup artist wa marehemu.
Kwa hiyo ala, sasa ndio nataka kukwambiaje Rebecca, hivi unaona hivi vitu vyote ambavyo tunaviona vinaweza ikawa kumbe mwanadamu mwingine amekaa tu sehemu anakuombea mabaya ili yeye afaidike.
Eh, eh,
Unaona, tena anaweza akawa haombi kwa nia mbaya, ndio kama hivyo, yeye kule ni biashara yake. Wenye maturubai tuma
ni biashara. Unajua walikuwa wanapata kiasi gani watu wa dialysis au wa supplying dialysis? £17,000 a year. Kwa hiyo hapo ni milioni ngapi?
You see, hapo ni kwa mtu mmoja, hapo ni mshahara wa mtu mmoja.
Ehe, ni kama milioni mia ni kama milioni 210 kwa mwaka zinaenda chui hivi ni sabini na 17 mara 3,000 ni ngapi?
Umeona?
Ya kama 17 mara 17,000 mara 3,000 na kitu elfu tatu mia moja eh?
Ngoja niipigie chapchap.
Kwa hiyo lazima
Lakini unaona Rebecca, hiyo imenifikirishikisha sana kwamba unaweza ukakuta kumbe kuna mwingine shida yako anakuombea indirect kwamba iendelee ili yeye aendelee kunini.
Yeah.
Kwa mfano, kuna dada mmoja mimi nilimsikia kwa masikio yangu haya kwamba kwa vile yeye anafanya kazi ya kuangalia mtu ambaye alikuwa na matatizo, eh? Kwa hiyo analipwa. Kwa hiyo yeye anaichukulia ile kwamba yule mtu nimeshampata sasa, at least aendelee kuumwa, huyu nitampata labda kwa muda mrefu. Unaona, ni kama amewish kwamba yule mtu asipone, eh? Au ategemee yule mtu apone ili yeye aendelee kupata nini kazi. Sasa ni vitu ambavyo ni vya kawaida na mtu anaweza akavifanya bila hata kunini kuwa na nia mbaya, lakini ulimwengu wa roho unaichukua kama yule ndio anawish na au anaomba iwe hivyo.
Yeah.
Umeona? Sasa hebu niambie, tuna maombi mangapi?
Maana pale ndo anapopata riziki. Yaani ina maana asubuhi akisema Mungu nipe riziki yangu, yeye riziki yake inatokana na mtu mwingine kuwa katika hali ambayo sio yenyewe, wakati na yule mtu anaomba atoke pale kwenye ile shida.
Yeah, umeona?
Sasa hata huku kwenye dialysis, kwenye transplant, dada mmoja ndo aliniambiaga akasema hivi, siku hiyo akapigiwa simu figo limepatikana, unatakiwa uje hospitali. Kaondoka, anakuambia saa 11 asubuhi, kaenda hospitali. Kufika hospitali wakamwambia, yaani mtu ambaye anatakiwa kutoa figo sasa hivi yuko katika dakika zake za mwisho za kufa, kwa hiyo bado hajafa, tumsubiri. Kwa hiyo yule amekaa
Kwa hiyo moyoni anaomba kwamba hebu afe haraka, mimi nifanyie.
nipate, kwa sababu uko na njaa, si uko na njaa, utakiwi ule, unasubiri operation.
Umeona?
Anasema amekaa karibu masaa 18, yule mtu akafufuka huko. Sasa sijui ni maombi ya ndugu zake, hakufa kwa sababu wale si wanakuaga brain dead.
Yaani ndio hapo nasema
Kwa hiyo Mungu akaamua tu yule mtu aendelee kuishi.
yeah.
Kwa hiyo akaniambia, Rebecca, nime feel so guilty Kwamba mimi shida yangu ya kutaka figo inanifanya niombe mtu mwingine afe, na yule mtu kule anaomba aishi.
Umeona eh?
Kwa hiyo ni hapo nini wanaitaga nini, conflict of interest.
Yeah,
Conflict of interest. Na ndio maisha ya kweli. Kwa hiyo saa nyingine mi naona tunaweza kukaa kwenye shida muda mrefu kwa sababu ya mtu.
ndio hivyo, na ndo maana Rebeka, wengi katika nchi zetu za Afrika tuna belief ambayo it could be true, na mi naweza nikasema maybe ni kweli kwenye vitu vingine kwamba magonjwa yanaenda yanapandikizwa kule, yakipandikizwa ni ili hawa ambao wana believe wao wana akili za kuvumbua dawa waweze kutibu, kwa sababu kama
Sio hivyo tu, mimi wakati naumwa kisukari Joy, wakati naumwa kisukari nilifanya research mpaka utashangaa. Nilifanya research mpaka nikaja kugundua, na hii juzi mtoto wangu tena na yeye anataka kufanya mambo ya health, kwa hiyo amefanya ma research yake. Akaniambia, mama, unajua dawa nyingi sana zipo za magonjwa mengi. Haya magonjwa tunayoita hayana dawa, yana dawa, lakini hawataki kutoa kwa sababu biashara zao zitakufa, wamesha invest hela nyingi.
of course.
Unajua investment ya mpaka unaiona kidonge cha dawa unakiona ni mabilioni ya pesa. Kwa hiyo kama bado hawajarudisha kwenye ile dawa, say paracetamol, hawajarudisha ile dawa ya paracetamol, hawawezi wakatoa dawa nyingine inamzidi paracetamol mpaka warudishe investment yao. Kwa hiyo sasa wanaona, kwa mfano mtu mwenye diabetes yuko prone na magonjwa mengine kadhaa, ata lose figo, atafanya nini, magonjwa ya moyo, yani yeye ndio kila siku hospitali, mara na madonda, mara na hivi.
Mengi.
Kwa hiyo hawawezi wakatoa dawa ya diabetes kwa sababu wakitoa watapoteza hela. Tunaona huku diabetes, watu wote wenye diabetes hata nani prescription hawalipii, wanapewa bure kwa sababu wanajua serikali inanunua dawa zao zote.
Yeah.
Yani
Serikali ndio inalipa.
umeona?
Umeona? Kwa hiyo kweli, yani inabidi kweli tuwe more spiritual kumwomba Mungu atusaidie na kukataa mabaya yote ambayo tunanenewa au tunaombewa yawe yatupate, ili mtu mwingine au ili serikali iweze kunini kuendelea au kujiendesha, kwa sababu vitu vingine unakuta sasa, ndio unakuta Biblia inakwambia sasa adui wako ni wa nyumbani mwako, ndio unakuta yeah, ndio unakuta kumbe ni kile ambacho uko nacho karibu ndio kinakuwa kinatamani hivi, kinatamani vile, kinatamani wewe umekaa zako huna hili wala lile.
Mm, mm, mm. Kwenye nyumbani mwako. Mm.
Ndio nakumbuka tulisomaga kisa kimoja, mchungaji ambaye alikuwa anawaita watu wenye biashara zao, akasema jamani, kwa nini hamtoi sadaka?
I'm telling you.
Mwingine, mimi sio kwamba sitaki kutoa, lakini biashara yangu imesimama. Aya, hebu njooni wote wenye biashara, na wewe njooni waombee. Yule kijana biashara yake nini?
Majeneza.
Kuchonga majeneza.
Wewe umenikumbusha, niliendaga kwenye kozi moja, hizi short courses hizi ni ya ujasiriamali. Tukaenda pale sasa, tukaambiwa kila mtu aseme anachotaka kukifanya. Huyo dada kutoka Zimbabwe akasema, mimi nataka kutengeneza coffins. Nikamwambia coffins? Akasema it's very nani profitable in Zimbabwe, people are dying so much.
Mm.
Nikasema jamani, kweli hiyo unaifanya ni nani?
Umeona?
Lakini katika Biblia, hata Biblia bwana, uko mfano juu kwenye nani, Matendo ya Mitume sura ya 16 palikuwa na yule dada ni kinani, ni kama mganga anaagua kwa kutumia maspirit, lakini yeye ni kijakazi kama mtumwa tuseme.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo wale mabwana zake ndio walikuwa wanafaidika, zile hela anazopata kwa kuagua anawapa mabwana.
Mm.
Sasa Paulo kaja pale akaona huyu ananipigisha kero, akamponya, akayatoa yale mapepo yanaoagua.
Mm.
Wale si walimpeleka mahakamani, ndio mpaka tunapata Paulo na Sila waliomba, aliwekwa gerezani kwa kutoa mapepo, ameharibia biashara.
Amewaharibia biashara, na ndio maana unakuta hata yani mpaka leo hii ipo, ndio maana unakuta kwamba kuna wengine ambao wanaambiwa ili watajirike wawaharibu watoto wao akili au ndugu zao au wawaue au nini.
Ehe. Mm.
Kwa hiyo akitokea mhubiri akaomba akaharibu ile, watakasirika kwa sababu
Eh, ndio maana unakuta wahubiri wengine wakiendaga sehemu wanafukuzwa, wachawi wanawavamia, wanaharibu kazi sana.
ya umeona eh? Kwa hiyo jamani, Mungu atusaidie, tuzidi kumwomba Mungu atusaidie, kwa sababu huu ulimwengu ambako umeshakimbia umefikia kweli unawayawaya, karibu udondoke.
Mm.
Mambo yamekuwa mengi, mambo ya kuombea haya ambayo unafikiria kwamba tu ni haya hizi shida za kawaida, kumbe hujui kuna mtu mwingine yeye anaomba mabaya, kama hao wa dialysis wanaona kwamba umetuharibia biashara.
Biashara.
Wakati sisi tuna
Sio hivyo tu Joy, kuna hivi nyingine huko mbele kwenye kitabu cha Matendo, kuna wale watu walifunga siku 40 ili Paulo afe. We imagine siku 40 watu hapana, huko wameweka kama ni beti, siku hizi ni beti wanaweka, yani sisi hatutakula mpaka huyu afe.
Umeona?
Sasa umeona kwamba kumbe kuna watu wengine yani yuko tayari kufanya liwalo na liwe, wewe shida yako isiondoke na ni yako mateso yako yasipungue, tena kama ikiwezekana yaongezeke. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana kuongozwa na Roho.
Ya, na ndio maana hiyo misemo ya kufa kufaana inakuwepo, kwamba shida yako wewe ndiyo furaha ya mwingine. Na ndio maana sasa unakuta mara nyingine hii ndio tunaweza tukasema kwamba kwa wanasayansi wao watasema hiyo ndio nature, nini, reality ya nature, kwamba ni lazima mwingine.
Yes.
Na kweli niliona kuna kipindi hata tulikuwa tunasoma sijui kitu gani, kwa somo gani, tukaambiwa hivi, ili kwamba nchi zingine ziendelee au ili kwamba dunia watu wengine waendelee kuishi, ni lazima watu wengine wafe, na watu wasipokufa wengine hawaishi.
Yeah.
Na ndio maana sasa hivi
Na wengine hawazaliwi,
ndio maana sasa hivi miaka inavyozidi kuendelea, mtu unaanza kufika age fulani fulani hizi kubwa kubwa, mwenyewe tu automatically unaanza kujua kwamba hey, hapa hawa walimwengu
kipenga karibu kinapigwa,
hawa walimwengu wakitaka kunini wanaanzia huko.
gemu inaisha.
Unaona, nakumbuka enzi za COVID ilikuwa mtu ukienda hospitali wanakwambia, mimi ndio nilikuta daktari wakati nimeumwa COVID, akaniambia, "Madam, please please go back." Unakumbuka ile nimekupigia ile simu saa 6 usiku ile? Akaniambia na kuomba na kuadvise urudi nyumbani, akanipa dozi mbili mbili, nikikuweka hapa you won't go back. Number one, your age. Sasa hivi wanaojaribu kuwaponya ni watoto wadogo, wale wadogo ambao wamekuja under age wako kwenye 10 na ngapi, 10 na 20 hapo kushuka chini, we 40, 40 something, 50, 60, ni mpaka wamalizwe wale ndio waje huko. Umeona? Kwa hiyo usipokuwa careful kabla zamu yako haijafika, unaweza ukakuta umesha nini, umeondoka tu kwa hofu na kwa kuchukua magonjwa mengine zaidi.
Mengine.
Kwa hiyo kikubwa jamani, tuendelee kumwomba Mungu, tusichukulie tunaposema kuomba, tusichukulie mzaa. Angalia wanaotaka kuuza dawa zao, wao wanaomba watu wapate magonjwa fulani fulani.
Wapate magonjwa.
Haya, wakiona watu hawaendi kununua walio, hatusemi na bad way. Kwa hiyo unakuta mtu kama ana famasi yake na atakuwa anashangaa hivi watu hawaumwi, umeona, ili auze.
Ah, jamani.
Haya maisha bwana, eh? Haya, mtu akikaa, kwa hiyo ni hivyo, eh? Mwingine hivi watu hawapati matatizo hivi, watu hawafi ili niuze coffin, watu hawafi ili tu I say, hebu Mungu atusaidie, lakini all in all,
Yani Mungu atusaidie. Yaani sisi tusiwe victim wa faida ya watu.
yeah, exactly,
Yaani mimi nisiendelee kuteseka eti kwa sababu kuna mtu mwingine huko anapata faida.
anafaidika.
Yaani mimi ndo natakiwa niwe niseme kama Paulo, kuishi ni Kristo, kufa ni faida.
Hapana, Kristo faida.
Faida ya huko mbinguni sio faida ya hapa ya mtu mwanadamu ambaye amejikalia tu pale ili apate faida, mimi nawateseka.
Exactly.
Hapana.
Hapana, hapana kabisa jamani, kwa kweli Mungu atusaidie, Mungu atusaidie.
Sana.
Na saying that, kila tunapoomba, ndio maana ukirejea nyuma kwenye clip zetu nyingi ambazo tumeongea, tumerudia mara kwa mara kwa mara kusema kufuta negative report ambazo zinakuja kwenye maisha yetu, kwa sababu my dear, unaweza usijue negative report hata imetokea wapi, kumbe iko kwa mfanyabiashara, eh?
Yeah. Yani au mtu kakinenea tu chakula, wewe umeenda kukinunua atakaye kila hiki chakula avimbe tumbo, una hata habari mwe jamani.
Umeona eh?
Mungu atusaidie.
Na unajua sasa kwa shetani ndio wengine hata hawana hata faida yoyote, lakini ni uteseke tu.
Yeah.
Umeona? Hebu Mungu atuepushe, Mungu tuepushe na epushe watazamaji wetu au wasikilizaji wetu na yote ambayo yanasemwa ambayo sio ya kutoka kwako, yote ambayo ni negative tunayafuta kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Amen. Amen. Basi wapendwa, Mungu awabariki. Tukutane tena wakati mwingine. Tunaomba kama bado hujasubscribe, ukasubscribe, ukashare, like and comment. Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.